Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, nashukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Maamuzi ya mahakama.
Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asanteni sana.
Kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha, upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote, utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama, kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki, haki ndiyo iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli.
Mimi naitwa Wakili Mtalemwa. Naitwa Wakili Mtalemwa. Kama alivyosema wakili mwenzangu upande wa utetezi Bwana Alex Mgongolwa. Kwa sababu swala ni kwamba ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari na hawakuleta, kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa lisingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma.